Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Nimefurahi sana. Ndo ni mwaka wa kwanza wa kufanya sherehe parokia yetu ya Familia Takatifu Bukala. Yaani kwa kweli leo tuna furaha kubwa sana, pamoja tukiwa na wageni wetu waliokuja kwenye sherehe yetu. Tuna mgeni rasmi, tuna wageni maalumu. Tunawakaribisheni sana kwenye sherehe yetu, tuweze kushiriki pamoja ili kumshangilia mama yetu Bikira Maria. Karibuni sana WAWATA wote. Sherehe yetu itaanza saa 6 kwa upendo wa Kristo. Kwa majina naitwa Jetuda Paulo, ni mwenyekiti wa parokia Familia Takatifu Bukala. Karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri utambulisho na kuwakaribisha mwenyekiti amemaliza. Labda na mimi naongezea tu kwamba karibuni sana. Mimi ni mwenyekiti msaidizi wa parokia yetu, naitwa Helena Simoni au wengine wanazoea kuniita Mama Mhaya. Karibuni sana.
Mbona kwenye mic hamsikiki? Kwa upendo wa Kristo tumikie na kuwajibika. Naitwa Christina Silvanus, ni katibu mkuu wa WAWATA Parokia Familia Takatifu Bukala. Karibuni sana.
Kwa upendo wa Kristo, sherehe tunayo hatuna? WAWATA mpo? Asanteni. Kwa majina naitwa Godiva Elias, ndio mhasibu wa parokia WAWATA Familia Takatifu. Wageni wetu karibuni sana, pia WAWATA wote. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristu. Tutumikie na kuwajibika kwa upendo wa Kristu. Hapa tuko wanawake, tupo akina mama. Tushangilie basi kama tunacheza hizo nafasi zote mbili. Basi tunamshukuru Mungu kwa siku hii ambayo ilimpendeza yeye machoni pake na imetimia. Mungu amefanya kwa ukubwa, sikutegemea. Kwa hiyo tumshangilie Mungu tena. Kwa majina naitwa Priscilla Tesha, ni mhasibu msaidizi. Wageni wetu karibuni sana, mjisikie mko Bukara.
Ndani dakika 2 mpaka uwalete. Hawajui kwamba leo tuna jambo letu. WAWATA kwa upendo wa Kristo. WAWATA familia takatifu hai hoi. Hebu tunyoshe mikono, ng'ara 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 ng'ara. Aliyezaliwa mwanamke akasema Mungu asante na apige vigelegele. Sisi ni wanawake au ni akina mama? Mtaniambia tofauti ya kuwa mwanamke na kuwa mama, mtaniambia. Basi ndugu zangu, awali ya yote kwanza namshukuru Mungu kwa mema yote anayoendelea kutujalia kila siku, kutoka Kalebezo asubuhi kukimbia kimbia mpaka hapa. Mungu ni mwaminifu sana. Lakini kwa namna nyingine pia namshukuru Baba Paroko kwa kuwakubalia nyinyi kuwapa siku yenu, kwa sababu aliyesema ndio ni Baba, akisema hapana ni nani? Naomba tumshangilie. Lakini kabla sijaendelea kusema neno fupi sana kwa sababu ya muda, naomba nimpongeze Baba kwa mafundisho yake ya leo. Kama mlikuwa mnamfuatilia vizuri, yalikuwa yameshiba hayajashiba? Kila mmoja ametoka na maneno au mawili matatu kabisa. Kwanza niulize, mama ni moyo ni kichwa? Hapo vipi? Moyo ukizima kuna uhai hapo? Mama ni mafuta au ni injini? Bila mafuta injini inatembea. Naomba tumpongeze Baba.
Baada ya kusema hayo, kwa kweli kwa sababu ya muda niliyoyaandaa, basi niaache niseme tu kidogo. Kwa kweli wanawake sisi ni watu wa Injili, ni wamisionari. Wanawake ni wamisionari, na tujione fahari kuwa wanawake. Wanawake, baba amesema ni walimu. Wanawake ni walimu, manake ni mwalimu wa kwanza kabisa. Ukiona familia iliyosimama vizuri, mtazame yule mama wa pale. Ongo kweli? Ukiona familia imesimama vizuri, mtazame mama wa pale. Mama wa pale akisimama vizuri, familia itasimama vizuri. Na yule mama wa pale atasimama vizuri kama atatengenezewa misingi. Na msingi wa kwanza unatoka kwenye familia. Na nani anayepaswa kutengeneza msingi mzuri? Ni mama. Na tunaambiwa kwamba wamama 95% sisi ndio tunaishi na watoto. Wa baba nyinyi ni asilimia ngapi tu? Asilimia ngapi tu? Asubuhi mpaka jioni sisi na watoto tunacheza nao makopo, tunacheza nao mipira, tunacheza nao dama. Asubuhi mpaka usiku tunaenda kulala ni sisi. Wa baba akitoka asubuhi anaenda kwenye mihangaiko, akija mchana pale chakula, baada ya chakula anapumzika kidogo, baada ya kupumzika anaenda kwenye Simba na Yanga, labda anarudi saa 9 usiku. Uongo kweli? Kwa hiyo akina mama sisi ni walimu. Kwa hiyo kwa neno fupi kabisa ni walimu, lakini pia ni walezi. Tujitahidi kuwekeza malezi yetu kwa watoto ili hili taifa ambalo linaendelea kukua siku moja likawe taifa zuri, taifa zuri la kanisa la Mungu. Kwa sababu unaona hata mara nyingi wanaume wanalalamikiwa hawaendi kusali kwenye jumuiya. Hawaendi kusali kwenye jumuiya kwa sababu sisi wa mama hatujasimama. Wale wa baba hawawezi kwenda kusali kwenye jumuiya, hawajatengenezwa. Anayepaswa kuwatengeneza hawa wa baba ni sisi. Unapoenda kusali kwenye jumuiya asubuhi, hakikisha na mtoto wa kiume umeenda naye kwenye jumuiya, usimuache. Mara nyingi tunakwenda na watoto wa kike, hawa watoto wa kiume tunawaacha. Kwa hiyo ili wa baba waendelee kusali, tutapiga kelele kwamba dawa ni nini. Tulishachelewa. Dawa ya kuwafanya wababa wasali kwenye jumuiya ni wamama, tuwatengeneze wakingali wadogo. Kwa hiyo hata wanapoendelea kwenye familia zao wameshatengenezwa. Tunaelewana mama zangu? Lakini kauli mbiu mwaka huu WAWATA kiulimwengu wanasema ambatana, saidia, tia moyo. Tuanze tena, ambatana, saidia, tia moyo. Uambatane na nani? Uambatane na Bwana Yesu tangu alivyokuwa. Unafikiri wamama wale katika historia ya maandiko hapa, wamama hawa katika safari ya Yesu ya mateso yake, wamama waliambatana na Yesu mpaka dakika ya mwisho. Si huwa mnafuatilia? Wamama wale waliambatana, wababa walikuwepo, mara wanakimbia kidogo, mara wanajificha, mpaka tone la mwisho Yesu anakufa msalabani. Na wale wamama katika mahangaiko, unaona mara wanampelekea maji kidogo anakunywa. Wamama tumeumbiwa moyo wa huruma. Kwa hiyo naomba wamama tuambatane na Yesu mpaka siku ya mwisho. Kuambatana kwa namna gani? Kutimiza wajibu wetu, kutimiza wajibu wetu kwenye familia, kwenye kanisa na kwenye jamii. Kanisa linatutegemea, familia zinatutegemea na jamii zinatutegemea. Ukiangalia hata wagombea hawa wanatutegemea sana, wanatutegemea kwa sababu wamama kwanza mambo yetu tunaweka moyoni, sisi hatutumii kichwa. Ongo kweli? Tukishaweka moyoni sisi ni waaminifu. Haya, wanapita akikupiga 50,000, haijalishi sio mgombea mzuri, mama ameshasema mimi alinipa 50, naenda kutiki hapo hapo. Umeona? Kwa hiyo mama, tuambatane kutimiza wajibu wetu ndani ya familia, ndani ya kanisa. Na ukiona parokia imesimama, ukiona kigango kimesimama, tazama WAWATA wa pale.
Mkubali msikubali, hawa wa baba hawa, unaona chakula sijui namna gani, WAWATA wanafanya kazi kubwa kabisa kuhakikisha kanisa la Mungu linastawi. Ongo kweli? Naomba tuendelee kutimiza wajibu wetu, lakini pia niwatie moyo akina mama katika safari hii ya matumaini, safari ya hija kuelekea mbinguni. Tuna nafasi kubwa sana ya kutakatifuza malimwengu, na hauwezi ukatakatifuza malimwengu hauna dalili za utakatifu. Kutakatifuza malimwengu, kwanza wewe uwe na dalili za utakatifu. Dalili za utakatifu tunazifahamu, sitaki kuingia huko. Kwao niwatie moyo wamama, hata mbinguni tutakwenda hata kama tumechoka, si ndio? Maana yake watu wa kwanza kushuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo walikuwa wa nani? Tuendelee kumuiga mama yetu, Mama Bikira Maria, akina Maria Magdalena na wengine akina Veronika. Veronika alifanya kazi bila kujali ni nani anasema. Kwa hiyo tumuige Veronika. Nyinyi wa mama, katika kutimiza wajibu wenu ndani ya kanisa, fanyeni bila kuangalia nani anasema. Naomba tusikatishane tamaa kina mama. Kuna wamama wanatukatisha tamaa ndani ya utume wetu, na hasa ukionekana wewe ni kihelehele wanakukatisha tamaa. Yaani wewe likiwepo la WAWATA upo, liwepo la namna gani upo. Hawamo humu vihelehele wa Yesu humu? Hamuwakatishi tamaa. Naomba tusikatishane tamaa, tushikane mkono, tutembee pamoja ili siku ya mwisho tukaionje, tukaione Yerusalemu mpya. Lakini pia niwatie moyo, mnafanya mambo makubwa, mna ujenzi hapo, mna ujenzi, naendelea kufanya hivyo. Maana yake hata njia ya kuingia mbinguni ni nyembamba. Maana yake ukitaka kuingia mbinguni mpaka uingie uchubuke. Hauwezi ukaingia, mlango ni mwembamba, unachubukaje? Kuna watu hapa wanatoa 70 ndio kuchubuka huko. Sawa sawa ndugu zangu. Mlango wa mbinguni ni mwembamba mpaka uchubuke, unachubuka kwa staili hii. Kwa hiyo tuendelee yote yanayoendelea katika kuchangia namna gani, na tunapotoa tusinungunike. Na Mungu hawezi kutoa baraka katika manunguniko. Ili upate baraka, toa kwa moyo. Na ukitoa kwa moyo, Mungu atakubariki sana. Na watu wanasema asiyepoteza haokoti, asiyepoteza afanyeje? Nakumbuka baba kwenye mahubiri yake ametuambia wazazi wa Bikira Maria walitenga mapato yao katika mafungu mangapi? Mliyafuatilia? Na nyinyi tengeni mafungu matatu. Baraka zinakuja. Baraka haziji hizi hizi mpaka tuzitafute. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana, ninawapongeza. Leo niambiwa ni siku ya pekee ya kwanza tangu kuumbwa kwa dunia hamjafanya sherehe, lakini ni jambo jema. Nina imani jana mlikuwa na semina, mnakutana, mnatiana moyo, mnaelezana changamoto na namna ya kuzitatua. Safari inaendelea. Halafu siku ya mwisho tunakutana Yerusalemu mpya. Ninaitwa Justina Alfonsi Magoke, natokea parokia Mtakatifu Agustino Kalebezo. Mimi parokiani ni katibu wa halmashauri ya walei parokia, lakini kwa sababu ni mama, mimi ni katibu wa WAWATA parokia. Ikampendeza Mungu nikawa katibu wa WAWATA jimbo na ni katibu wa familia yangu. Asanteni sana, niwatakie sherehe njema. Bukala safi. Ninawapongeza sana, hata kwenye vikao vya jimbo mnakuja, bajeti inaenda vizuri. Nina imani na leo bajeti ya jimbo inaenda kukamilika. Asanteni sana.
Asante sana. Wamama wa matengenezo mpo? Mpo tayari kutengeneza? Tumsifu Yesu Kristu. Asante sana katibu, mwenyekiti na vyeo kama vyote. Asante sana. Tumeambiwa sisi ni mama wa matengenezo. Naomba nianze na matangazo yangu kwa hili ili ni
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.